Sasa kapu la biashara. Kenya itaanza kuyeyusha dhahabu kwa kiwango kikubwa Mei mwaka 2026 mara tu ujenzi wa kiwanda cha kisasa cha kuyeyusha utakapokamilika. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki anasema kiwanda hicho cha thamani ya shilingi bilioni 5.8 kimekamilika kwa asilimia 65, huku mipango ya majaribio ya uzalishaji ikitarajiwa kuanza Agosti mwaka huu. Mradi huo unafanywa na Shirika la Madini la Taifa na mwekezaji binafsi kupitia ushirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Tazama.
Ile watu wanachimba chimba huko, dhahabu yao itakuwa inakuja hapa, inasafishwa, inatengenezwa na alafu inauzwa ikiwa refined. Na ikiuzwa kutoka Kenya ikiwa refined, iko na bei ama dhamana ya juu zaidi. And we are encouraging all artisanal miners in the country to register into cooperatives so that government can support them. Government can regulate that sector, support them, ensure they are safe, they work in a good environment, and they get good returns. Factory itasaidia ku-offtake gold kutoka kwa artisanal miners, wale miners wa hapa nyumbani wa community.